Last Sunday we talked about the curse.
Jumapili iliyopita tulizungumza kuhusu laana
And we define what is a curse.
na tukaeleza laana ni nini.
And I believe that some people understood, and because for the new members and some people have not yet come here in,
Anaamini watu wengine walielewa, lakini kwa sababu ya wageni ambao wamekuja leo
I will do a quick recap.
atafanya kurejelea kwa haraka
And I will show you how you can break a curse into your life.
na atatuonyesha jinsi ya kuvunja laana maishani mwetu.
And when you deal with that curses,
Unaposhughulikia hizo laana,
your life will be free.
maisha yako yatakuwa huru,
Because when somebody pronounces evil word against your life,
kwa sababu mtu akinena mambo ya asi au mambo mabaya kwa maisha yako,
speaking evil against you,
akinena maovu kinyume nao,
releasing a word of curse upon your life,
akiachilia maneno ya laana kinyume na wewe,
so that your life can be destroyed.
ndiposa maisha yako yakaharibike.
But we thank our Lord Jesus Christ,
Twamshukuru Bwana wetu Yesu Kristo
who came to redeem us from every curse.
ambaye alikuja kutukomboa kutokana na laana zote.
Because when somebody speaks evil word,
Mtu anaponena neno ovu utakasirika.
you will be offended. True or false?
Ni ukweli ama ni uongo?
And inside you, you'll be carrying the spirit of bitterness and anger,
Na ndani yako utabeba roho uchungu na hasira,
because somebody has released evil word against you.
kwa sababu mtu ameachilia neno ovu ndani mwako.
Until you ask yourself,
Unajiuliza,
what have I done to this person that he has really cursed me?
nimewafanyia nini huyu ndiposa amenilaani mimi?
Some people, you are here.
Watu wengine tuko hapa,
You got married to the other family.
ulioa kutokana kwa familia nyingine,
And maybe the parents of the body not like you.
alafu labda wazazi wa msichana ama mvulana hawakukupenda,
And then your mother-in-law began to release a curse in your life.
alafu mamako wa neema akaanza kuachilia laana maisha
And you were offended.
na ukakasirika,
And also you open your mouth and you return to speak also same words.
na wewe vile vile ukafungua kinywa chako na ukanena maombo maovu,
And the mother, maybe he cursed you.
na labda huyo mamako mkwe akakulaani,
Or your aunt, because of the speed of jealous,
ama shangazi yako kwa sababu ya wivu,
when he saw that you are excelling in life,
alipoona waendelea vyema maishani
and if she felt bad in her heart,
akahisi vibaya moyoni mwake,
and something just crept around,
na kitu kikatokea ama kikainuka,
and you were offended,
na ukakasirika,
and you exchanged some words, and that aunt felt bad in her heart.
na mkabadilishana maneno, na huyo shangazi akahisi vibaya moyoni mwake,
And he said, because I am the aunt, and you, child, you cannot talk the way you are talking to me.
na akasema, kwa sababu mimi ndimi shangazi na wewe unanizungumzia jinsi unavyozungumza hivi.
Maybe he tried to beat the stomach or whatever, and he said that I'm cursing you.
Labda akagonga tumbo lake na kusema nimekulaani.
Have you ever heard the father that quarreled with the son and then the father become angry, and sometimes he can stand and say, I will remove the cloth and I will curse you.
Umaipata mzazi amekosana na mwanake vibaya na akafikia mahali pa kusema ninatoa hizi nguo ni kulaani.
Maybe you wanted the land, and the father said, I'm not ready to divide the land.
Labda wataka shamba, na baba akasema siko tayari kugawanya shamba,
And you insist and you insist.
na ukamsukuma, ukamsukuma,
And then your father become angry
na babaka akakasirika mno,
and release evil word against you.
akaachilia neno hofu maishani mwako,
And also you exchange the word with your father.
na wewe vile vile ukabadilisha maneno na mzazi wako.
If you could be wise, you should not exchange any words with any authority or your father.
Ukiwa wewe umekomaa uko na hekima, Haistahili ubadilishe maneno na mtu anayekudhulumu.
That's why the Bible says, the book of Proverbs chapter 26 verse 2.
Ndiposa kitabu Mithali 26:2,
The Bible says, a curse without a cause,
laana pasipo na sababu
it cannot land on you.
haitakujia wewe.
A curse can land on you with a cause.
Laana itakujia wewe na sababu.
And if you are clean before the Lord, you are washed with the blood of Jesus. Even though they can curse you, there's nothing that can hinder you.
Ukiwa hauna chochote, hauna mawaa yoyote, wanaweza laani na hiyo laana haitakupata.
Jesus Christ came to redeem us from the curse of the law.
Na Yesu Kristo alikuja kutukomboa kutokana na laana ya sheria.
He came to redeem us from the curse of sickness.
Akakuja kutuokoa kutokana na laana ya magonjwa.
He came to redeem us from the curse of poverty,
Akakuja kutukomboa kutokana na laana ya umaskini.
so that you can be free indeed.
Ndiposa tuwe huru na huru milele.
Praise the name of Jesus. Let us read that scripture, Proverbs chapter 26.
Amen.
And the curse was, the writer was just liking the curse like a bird that is really wandering around. And that's how the curse can be wandering around to look to somebody, that to land on somebody that has been offended.
Na mwandishi alikuwa akilinganisha laana na kama njiwa ama ndege anayezurura kwa minajili ya kupata mtu atakayetua kwake.
Proverbs 26 verse 2.
Mithali 26:2,
The Bible says,
Biblia inasema
verse 2,
mstari wa pili, Biblia inasema
the Bible says, as the bird by wandering has the curse swallow by flying to the curse, so the curse causeless shall not come.
Biblia inasema kama shomora katika kutanga tanga kwake na kama mbayuwayu katika kuruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu.
A curse without a cause cannot land on you.
Laana isiyo na sababu haitakufikia.
But a curse with a cause,
Lakini laana na sababu
it can bring havoc in your life.
inaweza leta shida, majanga maishani mwako.
What is a curse?
Laana ni nini?
A curse is an entrance spell or invoked power intending to bring evil, to bring harm to you.
Laana ni maneno maovu yaliyotamkwa kinyume nawe ili kuleta madhara maishani mwako.
What's a curse?
Laana ni nini?
A curse is an entrance spell
Ni matamshi maovu
or invoked power
ama nguvu za giza
intending to bring harm,
zinazokusudiwa kuleta maovu na madhara,
to bring harm into your life.
kuleta madhara maishani mwako.
But the Bible says, a curse without a cause, it cannot land on you.
Lakini Biblia inasema laana pasipo na sababu haiwezi ikakufikia.
That's what we are calling verbal curses.
Kunayo laana ya vinywa.
Verbal curses is a curse that somebody who is in high authority, he can use his mouth to utter evil word against you.
Kuna laana ambayo mtu ambaye ako kwenye mamlaka fulani kukuzidi anatumia kinywa chake kuachilia maneno maovu maishani mwako.
We have what we are calling generation curses.
Na kunazo laana za kizazi.
The generation curse is the curses that you are born in it.
Na laana za jamii ni zile ambazo ulizaliwa kwayo
From generation to generation.
kutoka kizazi hadi kingine.
When you read the Bible, you will see the curse of the generation. This curse was transferred from this generation to this generation.
Unaposoma Biblia utaona kuna laana zilizotoka kutoka kwenye hiki kizazi na kuenenda katika kizazi kingine hiki.
There's another curse we are calling Adamic curses.
Na kuna ile laana ya mchanga,
Adamic curses.
laana ya Adamu.
Pray the name of Jesus.
Amen.
And you can find that you can see these curses can really, Follow and harm you.
Na unapata hizi laana zinakufuata na zinakuathiri mno.
You find that somebody was a witch in your family.
Unapata mtu aliyekuwa mchawi kwenye jamii,
And when he died, you were named after that person.
alipoaga dunia uliitwa jina lake.
Or your aunt, she was a barren.
Ama shangazi yako alikuwa tasa,
Then when she died, you were named after her name.
na baada ya yeye kuaga dunia ukaitwa jina lake.
So you find this generation follows you.
Unapata hii laana za jamii zinakufuata.
Are we together?
Tu pamoja.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Are we together, church?
Tuko pamoja kanisa.
Like myself,
Yeye mwenyewe
as I told earlier, my names are Jeremiah Kibisu.
alivyotuambia, jina lake linaitwa Jeremiah Kibisu.
And this man can attest.
Na huyu mtumishi wa Mungu anaweza tupa ushuhuda ama anaweza kubaliana hayo.
Now, the man Jeremiah,
Na huyo mtu aliyeitwa sawia na yeye
he was a great, great, great grandfather.
alikuwa ni babu wa babu ya babu yetu,
And they were living in the place in Maragoli.
na walikuwa wanaishi kule mahali Maragoli Western, na anajua vizuri, na yeye vile vile anatoka katika hiyo jamii.
And he knows, and himself is coming from that generation. And this man, Jeremiah Kibisu,
Na huyo mtu Jeremiah Kibisu
he used to work as an army during those years, some years ago.
alikuwa akifanya kazi kama askari wa KDF miaka hizo.
And later on, when he retired, this is what my grandmother told me.
Alipostaafu, haya ndiyo aliyokuwa akiambiwa na nyanyake.
When he retired, he retired without any money in his pockets.
Alipostaafu, alistaafu pasipokuwa na hela zozote zile mfukoni.
And later on, he had a daughter that got married.
Na baadaye akawa na msichana aliyeolewa.
When the daughter got married, those dowry that were paid for him
Alipoolewa na mahari aliyolipiwa,
is the dowry that brought some wealth in his life.
na hayo mahari ndiyo aliyoleta utajiri fulani maishani mwake.
Now tell me, this man,
Niambie, huyu mtu
he was working, but there's nothing that he achieved.
alikuwa akifanya kazi, hakupata chochote kile.
But in his generation,
Lakini katika jamii yake na kizazi chake, wakati laana ilipovunjwa,
when the curse was broken, some teachers were born from that generation.
walimu wakazaliwa pale.
And you see, it was many, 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 many years when I was born,
Ni miaka miaka mingi alipozaliwa
when this man died, I was named after him.
huyu mtu alipoaga dunia, akaitwa jina lake.
Then when I was named after him, and this man, he was a deacon in the church.
Baada ya yeye kuitwa jina la ule mtu, na huyu mtu alikuwa ni shemasi kanisani.
When he left working from the army,
Alipostaafu kutoka kazi yake, akaja nyumbani, akampokea Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yake,
and he came home, he received Jesus Christ as his personal savior. So he became a preacher.
akakuwa mchungaji.
Now, when he was preaching, he died when he was preaching.
Alipokuwa akihubiri, aliaga dunia akiwa akihubiri.
Are we getting the point right?
Amen.
So when he died, so I was named after him.
Alipokufa akaitwa jina lake.
Then I never knew that I will become a preacher through that generation.
Hakufahamu kuwa, hakujua atakuwa mhubiri kupitia kwa hicho kizazi.
So I ask, what was the character of Kibisu?
Akajiuliza tabia za huyu Kibisu zilikuwa zipi?
And then you could see even the former MP, Kibisu.
Na unaweza ona hata
He was, I am MP, but now he is a poor.
alikuwa ni mbunge na kwa sasa ni maskini mno.
So when I discovered that the name Kibisu made it might be carrying some curses.
Alipogundua hayo, jina Kibisu labda yabeba laana fulani fulani,
I went to ask my grandmother, and she gave me the story about that.
akaenda akauliza nyanyake na akampa hadithi yote hiyo.
I realized, and when I was looking, there's one of the uncle.
Akang'amua na akitazama, kuna mjombake mmoja
He was named Samuel Kibisu,
aliitwa vile vile Kibisu na alikuwa mwalimu.
and he was a teacher. And when he died, he died poor.
Alipoaga dunia alikufa maskini.
Even his children, they are poor.
Hata watoto wake ni maskini, waliuza shamba zote, wanaishi kwenye maduka.
They sold all the land. They are living in the markets. There's another one.
Na kuna mwingine vile vile,
His son Christopher Kibisu.
na mtoto wake ni Kristo, alikuwa mwalimu, baadaye si mwalimu tena, ni maskini.
He was a teacher. Later on, he's no longer again teaching. He's a poor.
Another one was David Kibisu.
Mwingine Daudi Kibisu alikuwa mwalimu na akaanza kunywa pombe.
He was a teacher and he began to drink. He really, really liked alcohol.
Alipenda sana pombe na akaoa mke mwenye busara.
But he married a wise woman. And the woman took some money and he bought the land down there in Kitale.
Na huyu mwanamke akachukua pesa zingine na akanunua shamba.
Then Kibisu, he died when he was a drunkard.
Na Kibisu huyo aliaga dunia akiwa mlevi na alikuwa mwalimu mzuri.
And he was a good teacher. There's another one that we are born together with him same years.
Na kuna mwingine vile vile wakazaliwa mwaka mmoja naye,
And his name was Enos Kibisu.
naye alikuwa anaitwa Enos Kibisu.
And this man was really cursed.
Na huyu mtu alilaaniwa, hakuwezeshwa hata kununua viatu.
He could not even buy shoes by himself. I could go home and carry my clothes and my shoes to bless him.
Alikuwa akienda kule nyumbani anabeba nguo zake na viatu vyake kumbariki.
And he was a drunkard.
Na alikuwa mlevi sana.
He died without a wife.
Alikufa
He died without a child.
pasipokuwa na mtoto.
He sold his land.
Akauza shamba lake na akaaga akiwa maskini.
And he died when he was poor. And then I sat down.
Akaketi chini.
And then I said, what could be the cause root of this problem?
Je, sababisho haya yote nini?
I went to the root cause.
Akaenda kwenye mzizi ama chanzilisho chake.
I went, what is this root?
Akaona huu mzizi wa maanzilishi haya yote,
And I began to repent, to renounce, and to say, I'm not that person that I was named after.
na akaanza kutubu dhambi na kukemea na kusema mimi si huyo mtu ambaye niliitwa jina lake.
And I believe in Jesus Christ to break every kind of curse in my life.
Na akaaminia kwa Yesu Kristo kuvunja kila laana yoyote ile.
And inside me, I hear the spirit of anger.
Na ndani mwake alikuwa na hasira.
The spirit of anger.
Alikuwa na hasira.
I could, when you could just come around me and you revoke me, I could smell blood.
Ukimkosea tu, umkosee, anaweza nusa tu damu,
And then I could work on you thoroughly.
angekupiga vile vile.
I realize I'm suffering from the spirit of anger
Akangamua, anataabika ama anajutia hiyo laana na ile roho ya kukataliwa na hasira.
and the spirit of rejection. The spirit of rejection, when it has root in you, you cannot keep friend.
Roho ya kukataliwa inapozama ndani mwako, hawezi weka marafiki, hawezi hata hifadhi kazi, hata kazi itakukataa, marafiki watakukataa.
Even you cannot keep job. Because even job rejects you. Even friend rejects you. I worked on the spirit of rejection.
Akafanyia kazi ile roho ya kukataliwa,
And I could not forgive people.
hakuwezeshwa kusamea watu.
But when I realized unforgiveness, it can hinder my blessing.
Alipong'amua kutosamea, yaweza kuzuia baraka zake, inaweza mzuia,
It can hinder me. It is sort of the curse that can come upon my life.
na hiyo laana inaweza kuja kwa maisha yake.
I began to break every spirit of rejection, every spirit of loneliness, every spirit of poverty into my life.
Akaanza kuvunja kila roho ya kukataliwa, kila roho upweke, kila roho maskini maishani mwake.
And I said, I'm no longer again that man that I was named for.
Na akasema yeye si yule aliyeitwa, yeye ameokoka na anampenda Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yake.
I am born again. And I love Jesus Christ as my personal Savior. And I told Jesus Christ, remove every curse.
Na akamwambia Yesu Kristo aondoa kila laana.
When I believed in Jesus, he came to break and to destroy every curse of law in my life.
Alipomwaminia Yesu, aliharibu laana yoyote ile maishani mwake na akakubali.
And I accepted. You cannot break any curse without you identifying the cause.
Hawezi ukavunja laana yoyote pasi wewe kutambua chanzilisho.
If you want to receive healing and you are going through tough situation, can you identify the problem that is eating you?
Unapotaka kupata uponyaji, unapopitia hiyo hali ngumu, tafuta hiyo shida inayokukula,
Then deal with that problem.
alafu shughulikie hiyo shida.
When you deal with that problem, when you deal with that problem, then you will receive deliverance out of your life.
Unaposhughulikia hiyo shida, utapata ukombozi.
Praise the name of Jesus Christ.
Amen.
Why am I teaching this topic?
Kwa nini anafundisha hii mada?
I've seen it has worked for me.
Ameona ikimtendea kazi.
Praise the name of Jesus.
Amen.
And I said,
Na akasema walikuwa wao maskini,
they were poor. I'll never be poor.
sitakuwa maskini.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
And before that, I was going through suffering.
Na kabla ya hayo alikuwa anapitia mateso na dhiki.
Really suffering.
Mateso na dhiki nyingi.
I could not keep money in my pocket.
Hakuweza kuhifadhi pesa mfukoni mwake.
Hallelujah. I could do business, I could do everything.
Amen. Angefanya biashara na kufanya kila kitu,
But there's nothing that I can hold in my hand.
hakuwa na chochote cha kuonyesha hii.
But when I discovered what is eating me,
Alipong'amua kinachomula,
my life has never remained the same again the way you see.
maisha yake hayajabakia sawia.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Tuko pamoja.
Are we together?
When I dealt with that curse out of my life,
Aliposhughulikia hiyo laana maishani mwake, na hivyo ndivyo alipopata ualishi kule Amerika, na wakamlipia kila kitu.
is when I was invited in America, and they paid for me everything that I wanted. Are you getting the point right?
Mnapata hayo?
And before going in America, I already dealt with the curse.
Na kabla ya kwenda kule Amerika alikuwa tayari ameshughulikia laana.
Praise the name of Jesus.
Amina.
Even you,
Hata wewe na mimi, Mungu ana uwezo wa kutubadilisha.
God can change your life. If he has done for me, and you can see with your own testimony,
Iwapo amemtendea na mnaweza ona na ushuda, anaweza akatutendea.
he can do for you. So I began to speak a very big words.
Alianza kuzungumza maneno makubwa makubwa na vitu vikubwa vikubwa.
And I remember when we had a small church,
Anang'amua vizuri, ama nakumbuka tulipokuwa na kanisa ndogo,
I told this man of God, these people, one day I will buy a land for God worth 5 million.
alikuwa anatuambia siku moja nitanunua shamba kwa ajili ya Mungu ambaye inazidi hata milioni 5.
And I was speaking and speaking and speaking.
Na alikuwa ananena akinena akinena, na akaomba.
And I prayed. These people are looking at me as a stupid person that is speaking.
Kwa tunamwangalia, naona ai, huyu amepotea njia.
They never knew that I was breaking the curse of poverty.
Na hatukujua alikuwa anavunja laana, na ilitimia, na yalitimia hayo.
It came to pass. It came to pass. Praise the name of Jesus.
Amina.
God can change your life.
Mungu ana uwezo wa kubadili maisha yetu.
Then I used to live in Kwa Njenga,
Alikuwa anaishi pale Mukuru kwa Njenga,
down the sewage, and I could survive one avocado
na kulikuwa na maji taka, na alikuwa akiishi anakula parachichi moja
and just small mthokoi.
na mdhokoi kidogo, kidheri kidogo, mdhokoi.
And I was preaching in Kwa Njenga.
Na alikuwa akihubiri pale kwa Njenga,
It's when I met Mzee Levi.
na akapatana na mzee Levi pale.
And Mzee Levi was a drunkard.
Na mzee Levi alikuwa mlevi chakari, mchakari mlevi, na alikuwa mtu mzuri.
Very drunkard. And he was a good man. And he could welcome me in his house.
Alikuwa anamkaribisha kwenye nyumba yake na anamwandalia kikombe cha chai na mkate.
And he could prepare for me a cup of tea and bread. I stayed with him. He was my neighbor. And I don't know how did he knew that I'm living in the life of poverty.
Walikuwa jirani. Na ajui alifanya nini.
And Levi was very rich.
Na Levi wakati alikuwa tajiri sana.
Very huge guy.
Alikuwa mzito, mnene, alikiendesha gari
Driving. And I realized it's coming from where my grandfather was coming from.
na akang'amua alikuwa anatoka kule mtaa mmoja kwa kule mashambani, na anajua yote anaye
And he knows the story of that place. So many, many, many years.
miaka mingi mno.
Now Levi is here together with us.
Na Levi ndio huyu pamoja nasi, ameokoka, si mlevi tena,
He's born again. He's no longer again a drunkard. He's no longer again a humanist.
tena hapendi wanawake tena, ameokoka.
He's born again. And I was speaking a word in his life.
Na alikuwa akinena neno maishani mwake.
And I told Levi, you need to receive Jesus Christ as your personal savior.
Levi, afaa upokee Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Amina.
We have seen God changing our lives.
Tumeona Mungu akibadilisha maisha yetu na ana uwezo wa kutubadilisha maisha.
And he is able to change your life. Let me just read a few scriptures and then we're done with our testimony.
Wacha kasome maandiko mafupi alafu tumalize.
Why am I saying this?
Kwa nini asema haya yote?
I know most of us, we are living with unforgiveness.
Wengi wetu tunaishi na moyo wa kutosamehe.
Praise the name of Jesus.
Amen.
When I was living with unforgiveness,
Alipoishi na moyo wa kutosamehe,
one of my uncle used to beat me.
mjomba wake mmoja alikuwa anamnyorosha.
And it was timing when there's the time of the lunch.
Alikuwa anamsubiri wakati wa kula mankuli ya mchana.
And he could work on me thoroughly.
Alikuwa anamnyorosha viboko, anamcharaza.
He could mess he could mess on the bed.
Alikuwa anachafua kitanda,
And then he could say, I am the one.
alafu asema ni yeye,
And then they could be beat me as snake.
na anapigwa kama nyoka.
I went through tough situation in my life.
Alipitia hali ngumu maishani mwake.
And I was asking, why is it that this uncle is beating me?
Ni kwa nini huyu mjomba ananicharaza viboko?
And they reached somewhere, they saw me as nobody.
Na ikafika mahali wakamwona kama si kitu, yeye ni mtu bure.
And I told the Lord, you will change my life.
Na akamwambia Bwana, utabadili maisha yangu.
Maybe you are chased away from your family.
Labda ulifukuzwa kwenye jamii yako,
Maybe your family does not like you.
labda familia yako haikupendi,
But today God is changing your name
lakini leo Mungu abadili jina lako
and is honoring you.
na anakutunukia heshima tena.
And any curse that is upon your life,
Na kila laana iliyo juu ya maisha yetu inavunjika katika jina la Yesu.
it has to be broken in the name of Jesus Christ. How many people are believing it has to be broken?
Ni wangapi wanaamini hayo?
How many people are believing they have to be broken?
Ni wangapi wanaamini laana zinavunjika?
How I pray some of you,
Anavyoomba wengine wetu,
your life that you are living, it is not your life.
maisha tunayaishi si maisha tunayostahili kuishi.
The suffering you are going through, it is not your suffering.
Mateso tunayoyapitia si mateso yetu.
There's somebody who interfered with your life.
Kuna mtu aliyeathiri maisha yetu.
But if you want to see transformation,
Tunapotaka kuona mabadiliko, tujifunze kusamehe.
learn to forgive. Learn to forgive.
Tujifunze kusamehe.
Learn to break every curse.
Tujifunze kuvunja kila laana.
Don't accept any word that comes upon you.
Tusikubali kila maneno yanayokuja maishani mwetu.
If somebody speaks a negative word,
Iwapo mtu ananena neno la kinyume nawe,
can you reverse those words quickly?
rejesha ama badili hayo maneno kwa haraka.
Say, you are seeing me as a poor, I'm not poor.
Sema, unaniona kama maskini, mimi si maskini.
I get the point right.
Amen.
But if you take that word, it will harm you.
Lakini ukichukua hilo neno, litakuja kutimia maishani mwako.
I learned to reverse every negative word that people were speaking against me.
Alijifunza kurejesha maneno maovu yaliyokuwa kineno kinyume naye.
Maybe somebody said that you'll work in Nairobi,
Labda mtu alisema utafanya kazi hapa mjini, utaenda kule mashambani ukiwa bure.
but you go home with nothing. I want to tell you in the name of Jesus, anybody that is worshiping the Lord,
Anatutangazia kwa jina la Yesu. Yeyote anayeabudu Mungu, Yesu ambaye anamfahamu, Mungu anayemfahamu, Yesu aliyekuja kutukomboa, maisha yetu hayatabakia sawia.
Jesus that whom I know, God that whom I know, Jesus Christ who came to redeem us, his life can never remain the same again. Jesus has to do something in your life.
Yesu atatenda kitu maishani mwetu.
And you have to change the way you talk.
Na sisi twafaa tubadili jinsi tunavyozungumza,
You need to change the way you value God in your life.
na yafaa tubadili jinsi tunavyomchukua Mungu maishani.
If you mean to worship the Lord, you mean it.
Ukimaanisha wataka kumwabudu Mungu, mwabudu.
If you mean that you are born again, you mean it.
Ukiwa umeamini umeokoka, okoka.
If you believe that you are born again, believe so.
Ukiwa umeamini umekombolewa, amini hivyo.
Don't ever, ever, ever mix the word of God with other idols in your life.
Usijaribu jaribu kuchanganya neno la Mungu na Mungu pamoja na vinyago vingine.
Don't ever mix the word of God with your culture.
Usichanganye neno la Mungu na tamaduni zako.
Let the word of God be the word of God.
Wacha neno la Mungu libaki neno la Mungu, na wacha Mungu akabaki kuwa Mungu,
Let God remain to be God. Let the blood of Jesus Christ remain to be the blood of Jesus Christ.
na wacha damu takatifu ya Yesu Kristo ikabaki damu ya Yesu.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Don't believe that you are witch.
Usiamini kuwa ulilaaniwa.
Believe that you are blessed.
Amini kuwa umebarikiwa.
Don't believe that you'll never get married.
Usiamini hautaolewa tena.
Are you getting the point right? You need to break those circles.
Unapata hayo? Yafaa tuvunje hiyo mizunguko.
How many people say, I want to break every circle of poverty out of my life?
Ni wangapi wanasema wanataka kuvunja kila mizunguko ya umaskini maishani mwao?
It has to be broken in the name of Jesus.
Yafaa ivunjike kwa jina ya Yesu.
Because Jesus Christ came to redeem you.
Kwa sababu Yesu Kristo alikuja kutukomboa.
He did not want you to live a cursed life.
Hataki tuishi maisha yaliyolaaniwa.
He became a curse so that you can become a blessing.
Alifanyika laana ndiposa sisi tufanyike wabarikiwa.
Jesus Christ became sick so that you can receive healing.
Alifanyika kuwa mgonjwa ndiposa sisi tupate uponyaji.
Jesus Christ became poor
Yesu Kristo alifanyika maskini ndiposa sisi tuwe mabwenyenye ndani ya roho na hali ya kawaida ya kiasili.
so that you can become rich in the spirit and in the physically. How many people believing and are saying, I'm no longer again gonna live the life of poverty?
Ni wangapi wanaamini? Tangaza na useme, sitaishi tena maisha ya maskini,
Because my Lord Jesus, he became poor
kwa sababu Bwana wangu Yesu Kristo Alijifanyika maskini, Alifanyika maskini, akafanyika kwa ugonjwa,
He became poor. He became sick. So that you can receive healing.
ndiposa nipate uponyaji.
I break every spirit of poverty out of your life.
Anavunja kila laana umaskini maishani mwetu.
Lack of job, I break that spirit in the name of Jesus.
Kukosa kazi nzuri anaivunja katika jina la Yesu.
Anyone who spoke evil word against you.
Aliyonena maneno mabaya kinyume nasi.
Ni nani alisema kwamba utakuanga maid?
Who said that you will work for people in their house?
Who said?
Who said that you will be a nun?
Who said?
Nani alisema?
Don't believe the lie of the devil.
Usiamini uongo wa shetani.
Are we together, church?
Tuko pamoja kanisa.
Who said?
Nani alisema hayo?
Who said that we believe in kibarua?
Nani alisema utafanya kazi za siku ama za kutwa?
No, I refuse that spirit in the name of Jesus.
Tunakataa hiyo roho katika jina la Yesu.
How many people say, I'm refusing the spirit of poverty and working with the people?
Ni wangapi wanasema nakataa roho maskini na kufanya kazi duni katika jina la Yesu?
I pray in the name of Jesus.
Anaharibu hayo maroho katika jina la Yesu.
You need to be self-employed.
Na yafaa tupate tujiajiri
Doing your own business.
kwa kufanya biashara zako.
Yes, be employed.
Kuajiriwa si mbaya.
You can be employed.
Unaweza ajiriwa.
Use wisdom. Save.
Tumia hekima, hifadhi pesa na ujifunze kutokana na hao watu.
Learn from those people. Ikiwa kama umeajiriwa kwa hoteli,
If you have been employed in an hotel and you know how to cook, and the food that you cook, many people buy it.
unajua kupika, na chakula ambayo unapika watu wananunua, mbona wewe usichukue akili ujipikie chakula na watu wakule, na wewe uandike watu wengine?
Why can't you take that knowledge and you cook for yourself and sell? Then you will employ other people.